Na wanaume wamehimizwa kutekeleza majukumu ya kulinda na kuongoza katika jamii ili kukabili dhulma za kijinsia kama vile mahusiano ya kimapenzi baina ya watu wa familia moja.
Kwa mujibu wa taarifa ya Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Maradhi ya Kusambazwa, uovu huo unachangia pakubwa maambukizi mapya ya ugonjwa wa UKIMWI, dhuluma za kimapenzi pamoja na visa vya mimba miongoni mwa vijana waliobaleghe humu nchini.
Akiongea jijini Nairobi wakati wa uzinduzi wa kampeni ya kusitisha mahusiano ya kimapenzi baina ya watu kutoka familia moja, afisa mkuu mtendaji wa Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Maradhi Sugu, Daktari Ruth Masha, alisikitika kuwa visa kadhaa vya uhusiano wa kimapenzi baina ya watu wa familia moja vimekosa kuripotiwa kutokana na aibu iliyoko, huku akitoa wito kwa wanaume kutekeleza jukumu muhimu katika kuwalinda vijana wanaobalehe. Ripoti iliyozinduliwa na baraza hilo kwa ushirikiano na vuguvugu la kutunza maisha ilionyesha kuwa mwaka wa 2022 wasichana 219,000 walitungwa mimba wakiwa na umri mdogo kutokana na maswala yanayohusiana na dhuluma za kijinsia.
Also need to think about how do we help men to use their power, to use their positions positively. So if it is a chief, sub-chief, they are not colluding. They are not sitting down in a kangaroo court and asking the uncle to bring cows here and another one and say the matter is over.
Polisi walinakili visa 660 vya dhuluma za kijinsia vinavyohusiana na mahusiano ya kimapenzi baina ya watu wa jamaa moja baina ya mwaka 2018 na mwaka 2020. Kati ya hawa watu 593 walikuwa wanawake, huku 67 ambao ni wanaume waliwakilisha asilimia 9. Kituo maalum cha kushughulikia visa hivyo kilinakili visa 660 baina ya mwaka 2019 na mwaka wa 2021, huku baba na wajomba wahusika wakihusika pakubwa. Kando na mimba, virusi vya UKIMWI na magonjwa mengine ya zinaa, waathiriwa wa mahusiano ya kimapenzi baina ya watu wa familia moja waliathirika kimwili na kisaikolojia. Unyanyapaa unaohusishwa na vitendo hivi hufanya waathiriwa kusalia kimya na kutatiza juhudi za kukabiliana na uovu huu. Wale wanaoshughulikia watoto shuleni na katika maeneo ya kuabudu wanahamasishwa ili kusaidia kukabiliana na uovu huo.
We must have people who are looking after children being protected. We must empower them with the knowledge that if you get that child, what do you do with her? We have a lot of NGOs that deal with the children and children's welfare. Look at the areas where you can collaborate with them. You may not agree with all their things, but at least look at an area where you can work with them and rescue our children.
Sheria ya makosa yanayohusiana